Kwenye soko hili vyakula vya aina yake vipo tena kwa wingi, wenyeji wenye uraibu wa kula migahawani wakiwa wamefurika tayari kukonga njaa, wasiweze kujua kipindupindu cha wakodolea macho. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto, marufuku hii itaiondolea kaunti hiyo hatari iliyopo kwa sasa.
We will not allow you to eat in funerals, we will not allow you to eat in harambees, we will not allow you to eat in town. Only kwako nyumbani.
Si kawaida kwao kuliona hili, lakini ni marufuku ambayo nia yake ni njema, wasije wakaathirika na maradhi haya yanayoenea kwa haraka. Katika hospitali ya Tenwek hali si hali, mambo ni kinyume. Wagonjwa wamefurika kutoka maeneo mbalimbali, dhihirisho kuwa athari ipo.
Sikuwa nimejua, nilipatwa tu na kuhara kwa tumbo na kutapika, ndio kamaliza kitu kama 5 hours ndio tukakuja mpaka hapa.
In fact, we've had 9 admissions to the hospital and 2 patients who died en route coming to the hospital. And I believe there have been 10 or more patients who've gone to other facilities as well. We've admitted 9 patients with it.
Hadi kufikia sasa watu wawili wamepoteza maisha yao.
Inaonekana itatuhangaisha kwa sababu ni tegemeo letu la maisha yetu, na hata wengine wako na watoto watasomesha na nini shuleni.
Gavana Ruto anawarai wakaazi wa kaunti hiyo kukumbatia mseto wa kilimo cha mazao ya chakula ili kukabiliana na uhaba uliopo, na kusema kuwa hali hii imetokana na upungufu wa maji kwenye chemchemi za maji. Kwa sasa ni hatua ambazo wakaazi wa kaunti ya Bomet watazikumbatia ili kudhibiti athari ya maradhi haya. Kennedy Wandera, Citizen Nipashe.